Kitu gani kinakufanya uanze siku ya kwanza?
Start the first day? What makes you begin the first day?
Lazima uanze kuwa mtu mzima.
You must begin to be an adult.
Unaweza ukawa ni mtu lakini bado hujawa mtu mzima.
You might be a person, but yet you're not a grown-up.
Mtu mzima sio umri.
An adult is not age.
Mtu mzima ni majukumu.
An adult is a responsibility.
Mtu mzima ni kusikia mzigo kwa ajili ya wengine.
An adult is to feel a burden to others.
Mtu mzima ni kuwahurumia wengine.
An adult is to be compassionate over others.
Mtu mzima ni kuacha kujiangalia yeye tu na kuanza kuangalia wengine, nitawasaidiaje?
An adult is stop looking at herself and begin to look at how will I help others?
Wengine wataponaje?
How will others be healed?
Wengine niwapelekee mafuta.
Others should bring to them oil.
Ukikaa na mtu unawaza, unajaribu kuangalia naye apokee.
You are trying to look at them, they should also receive.
Mtu mzima habebi umbea, anabeba habari njema.
An adult is not carrying gossip. He carries good news.
Hawa Waisraeli waliokutwa na Musa wanapigana wao kwa wao.
These Israelites who were found by Moses are fighting them one another.
Musa akashangaa, wote mmeokoka, wote mnaenda mbinguni, wote mko Misri, lakini wana wa Mungu, mko duniani na wote ni watoto wa Mungu.
And Moses was surprised. All of you, you are saved. All of you, you are going to heaven. All of you, you are in Egypt. But you are the sons of God. You are in the world. And all of you, you are the children of God.
Mbona mnapigana?
Why are you fighting?
Kwa nini wewe unamdhulumu huyu?
Why are you abusing this one?
Na wote ni Waebrania, wote mnasali, wote mko kanisani.
And all of you are Hebrews. All of you are praying. All of you, you are church.
Alipokuwa anawauliza, ndio akasikia majibu ya watu ambao wako kanisani lakini ni watoto,
And when he was questioning them, he heard the answers of the people that they are at church, but they are still babies.
wana umri
They have age, but they are babies.
lakini ni watoto. Akawauliza, nyinyi ni ndugu, kwa nini mnapigana?
He asked them, you are relatives. Why are you fighting?
Mmoja akamwambia, nani aliyekufanya kuwa mwamuzi kwetu?
One of them told him, who have made you a judge between us?
Unataka kuniua kama wewe ulivyomuua Misri jana?
You want to kill me? Like the way you killed the Egyptian yesterday?
Huyu ni mtoto, hata kama ni mtu mzima, yuko tayari kuwatetea wa Misri awaue Waebrania.
This one is the baby. Even if he's a grown man, is ready to defend the Egyptian and kill the Hebrews.